Kiwanda chetu kimekuwa na challenge ya uzalishaji kwa mwezi mmoja uliopita kutokana na kuharibika kwa kifaa kimoja cha umeme ambacho kinaitwa mota, ambayo hiyo mota inasaidia katika kile kinu cha kuchanganya material. Tatizo hilo tumekwisha litatua na kwa wiki moja iliyopita tumekwisha anza uzalishaji, tumerudi katika uzalishaji wetu wa kawaida. Unaweza kuona magari yanaingia kuchukua na kuchukua simenti. Kwa swala la bei, bei zetu ziko pale pale, hatujabadilisha bei kwa muda mrefu. Bei zetu tunazo bei mbili, bei ya Tanga pamoja na bei ya wale wanaonunua kwenda mikoani. Bei ya Tanga ni 11,600 na bei ya wale wanaopeleka mikoani ni 10,600. Kwa hivyo ongezeko la bei lolote lililoko sokoni halitokani na ongezeko la bei kutoka katika kiwanda.
Na kuhusu gharama, hatujapandisha bei ya simenti kwa sasa hivi. Mara ya mwisho ilikuwa ni Mei kwa kiasi kidogo, lakini kuanzia pale hatujapandisha. Na kama sementi kupandishwa bei uko kwenye soko, hatuhusiki sisi, wale retailer ndio wanapandisha kutokana na scarcity iliyopo.
Nimefarijika kusikia kwamba katika kipindi cha mwezi uliopita mmeweza kuvuka lengo la kuzalisha na kuuza zaidi ya tani ambazo mlizipanga 100,000 na hadi kuuza 108,000. Kwa hiyo ni mzigo mkubwa na ni simenti nyingi ambayo imetoka katika mkoa wetu wa Tanga. Lakini la pili, nimefarijika kwa sababu bei ya uzalishaji na bei ya mauzo ambayo mnaiuza hapa Tanga Cement bado haijabadilika. Kwa hiyo gharama zinazotumika kuzalisha simenti ni zile zile, lakini na gharama ambayo inatumika na bei inayotumika kuuzia simenti ndani ya kiwanda iko vile vile. Kwa hiyo matarajio yetu kwa wafanyabiashara, matarajio yetu kwa wanunuzi, matarajio yetu kwa wasafirishaji ni kutokupandisha bei. Bei inatakiwa ibaki ile ile ambayo wamekuwa wakiuza katika kipindi chote cha miezi miwili, miezi mitatu iliyopita. Kwa hiyo nikisikia kuna simenti inapandishwa katika jiji letu la Tanga, basi huyo mfanyabiashara ajiandae kutafuta biashara nyingine au ajiandae kutafuta sehemu nyingine ya kufanyia biashara, kwa sababu katika mkoa wetu tunaendesha biashara kwa mujibu wa sheria, na ndio maana tunawatoa leseni ili uweze kufanya biashara. Kwa hiyo nitumie nafasi hii tena kuelekeza wakuu wa wilaya, na mkuu wa wilaya ya Tanga yuko hapa, kwanza watembelee magara yote ya wauzaji wa simenti katika jiji letu na mkoa wetu wa Tanga, ili kuhakikisha wasiwepo watu wajanja wanaficha simenti na kujifanya kuna scarcity ya simenti. Kwa sababu leo hapa tunaona uzalishaji unaendelea tena vinu vyote, na ametueleza hapa uzalishaji umevuka malengo ambayo amekuwa akizalisha katika kipindi cha nyuma. Kwa hiyo hakuna sababu ya kusema simenti haipatikani. Kwa hiyo rai yangu kwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi, maafisa biashara, watendaji wa kata, maafisa tarafa, watendaji wa vijiji na mitaa, watembelee maeneo yote ambayo biashara ya simenti inafanyika ili kuhakikisha bei ya simenti inabaki ile ile ambayo wamekuwa wakiuza katika kipindi chote cha nyuma. Na yeyote ambaye atakuwa anaenda kinyume, maafisa biashara chukueni hatua, ikiwa ni pamoja na kuwanyima leseni ili waweze kufanya shughuli zingine ambazo wanataka kuzifanya, lakini si kuwalangua na kuwanyonya Watanzania na hivyo kuchangia ugumu wa maisha, jambo ambalo hatuwezi kulikubali kama mkoa. La mwisho kwa ndugu Rema na management nzima ya Tanga Cement, sisi tunataka tuhakikishie kama serikali tuko tayari kuwapeni ushirikiano, hata mkiwa mna mpango wa kuendelea kupanua wigo wa uzalishaji katika mkoa wetu, tuko tayari tuwape ushirikiano, muongeze uzalishaji. Mahitaji ya cement sasa hivi ni makubwa sana. Tuna viwanda, tuna miradi mikubwa ya kimkakati. Tuna standard gauge, tuna Stigler, tuna miradi ya barabara Tanga Pangani Saadani. Kwa hiyo yako mambo mengi yanahitaji simenti. Tuna ujenzi wa mji mpya kwa maana ya makao makuu ya nchi yetu Dodoma. Kwa hiyo yatahitaji simenti nyingi sana katika construction. Kwa hiyo maana yake kama production yake ni ndogo, lazima tuanze mchakato wa kuzalisha na kuongeza uzalishaji wa viwanda katika uzalishaji wa simenti. Kwa hiyo kama mkoa sisi tuko tayari kukupa ushirikiano ili hatimaye uongeze uzalishaji na baadaye tuondokane na kero ambazo zinawapata. Kwa hiyo la mwisho, Watanzania tuendelee kuchapa kazi. Uchaguzi umemalizika, watu wote warudi makazini. Nafarijika Tanga Cement wako kazini, nimetoka Kilimanjaro Cement wako kazini, bei ya simenti iko vile vile, gharama ya uzalishaji iko vile vile, hakuna sababu ya kupandisha bei ya simenti. Nimeelekeza kwa wakuu wa wilaya, Wakurugenzi, maafisa biashara, watendaji wa kata, wa vijiji, wa mitaa, kila mmoja anajua nani anauza simenti kwenye eneo lake. Kwa hiyo watembelee yale maeneo ili wahakikishe bei iliyokuwepo inauzwa vile vile. Haiwezi ikapandishwa bei simenti ikapatikana, afu bei ikipungua useme simenti haipatikani, wakati kiwandani bei iko vile vile na uzalishaji wa gharama zake ziko vile vile. Kwa hiyo nawashukuru sana, niwatakia kila la heri, tuko pamoja.